Mechi yetu ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 10, mashindano mapya kabisa barani Afrika, African Football League, tukifungua pazia dhidi ya Al Ahly. Hapo kwa ajili ya kufurahia, tuko hapo kwa ajili ya kusherehekea, tuko hapo kwa ajili ya wanasimba kukutana pamoja na kushukuru sisi kuwa wanasimba. Ni bahati kubwa ya wewe kuwa Simba, ni neema kubwa ya wewe kuwa Simba. Mungu angetaka ungekuwa timu nyingine tu isiyofahamika duniani, lakini mapenzi yake Mungu yamekufanya wewe uwe shabiki wa Simba, na ndio maana tuko hapa hii leo kwa ajili ya kufurahia hilo. Tumeamua kuweka mechi hizi za matawi ili kutengeneza umoja wa matawi, kuyapa matawi yetu heshima na nguvu, kuyafanya matawi yetu yatambulike na kuyafanya watu wa matawi yetu waweze kufahamiana, kujuana na hatimaye tuishi kwenye misingi halisi ya nguvu moja. Matawi ya Simba hayawezi kuwa kama vikundi vya kufa na kuzikana. Matawi ya Simba lazima yawe na hadhi, lazima yawe na mvuto na lazima tuyape heshima. Ndiyo maana tumewaandalia tukio hili, tuje tucheze mechi hapa kwa ajili ya kuifurahia Simba yetu. Lakini kubwa ambalo limetuleta hapa ni mechi ya tarehe 20 dhidi ya Al Ahly kwenye mashindano ya African Football League. Wana Simba, kama ambavyo tumekuja leo Coco hapa, hivyo hivyo tarehe 20 tukutane katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuna kazi moja tu, ni kazi ngumu lakini ni nyepesi kwa Simba Sports Club, kazi ya kumng'oa Al Ahly, kazi ya kumtoa Al Ahly, kazi ya kumwondoa Al Ahly kwenye mashindano ya African Football League. Ni kazi ngumu kweli kweli, lakini mbele ya mnyama hakuna kinachoshindikana. Leo sio siku ya kuongea maneno mengi sana. Leo ni siku ya kufurahia. Anayecheza mechi aje acheze, anayeenda kuogelea aende akaogelee, anayeenda kununua mihogo akale mihogo, anayeenda kucheza mziki acheze mziki. Chochote mtu anachoweza kufanya afanye, kwa sababu leo hii Coco Beach iko chini yetu. Wale wanaoogelea, hakikisha unaoogelea naye ni mwanasimba mwenzio. Hiyo bahari unayoiona hapo leo tumeikodi, iko chini yetu. Kinachofuata sasa ni mechi ya ufunguzi baina ya Karume Unstoppable pamoja na kamati ya Roho Mbaya. Na sasa nimkaribishe mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Dr. Rodney Chiduo aje atufungulie rasmi mashindano yetu, na baada hapo goma lianze kurindima. Mechi ni dakika 10 10, ukipigwa baba Jeni bye bye. Dr. Rodney Chiduo, karibu uje utufungulie mashindano yetu, ukianza kuisalimia timu zote mbili, na baada hapo twende kwenye penati ya mgeni rasmi. Na mara nyingi penati ya mgeni rasmi huwa watu hawakosi. Dr. Rodney Chiduo atapiga penati, wakati Mchacho baba lao utakaa golini kudaka penati ya Dr. Rodney Chiduo. Poleni ndugu zangu wana Simba, jua ni kali lakini litapoa tu. Jua hata liwe kali vipi haliwezi kufika saa 10 likiwa na ukali hivi hivi, litapoa tu. Tunaomba mpira mmoja na mzee Mchacho baba lao, njoo kae golini hapo tufungue mashindano.